Tunaendelea na vipindi vyetu kila siku ambavyo tumekuwa tukikuletea vipindi vya usaliti katika mahusiano na ni dalili zinazoonyesha kwamba mpenzi wako anakusaliti. Na kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi na uendelee kupokea vipindi vyetu ambavyo tunakuwa tukivituma kila siku. Na vipindi vyetu ni usaliti katika mahusiano, ni dalili za usaliti katika mahusiano. Aya, na hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu, unajikuta wewe ndiye unajibidiisha kumtafuta. Yaani wewe unajibidiisha kumtafuta. Bidii za kumtafuta mwenzi wako zinakuwa ni kwako wewe. Na hii dalili unatakiwa ujue kabisa kwamba pengine unasalitiwa. Kwa kawaida katika mahusiano wote mnakuwa na bidii ya kutafutana. Usipomtafuta mwenzio kwa siku nzima au siku mbili nzima mfululizo, utajikuta umemisi sana. Yani unamtafuta, uko salama, lakini uko salama kabisa. Aisee, nimekumisi sana mama, nimekumisi sana baba. Yani unajikuta wote mnakuwa mnamisiana sana, yani unamisi sana mwenzio asipokutafuta. Lakini sasa kinyume chake hapa, wewe ndo unajikuta unakuwa unajibidiisha katika kumtafuta huyo mwenzi wako. Pengine labda ulishampa ratiba yako kabisa kwamba mimi niko free kwa muda huu na huu na huu, lakini hata hizo free ratiba uliowahi kumpa hakutafuti kabisa, ila wewe ukipata ufree ndo unamtafuta na yeye hakutafuti. Kwa maana nyingine iko hivi, kwenye mahusiano siku zote kuna hali fulani ya kufahamiana kwamba kwa sasa hivi huyu ana shughuli fulani, nisimtafute, na akishatulia nitamtafuta na atakuwa ametulia muda fulani. Sasa hapa inakuwa ni kinyume, huo muda ambao uko free hakutafuti, ila wewe ndo unamtafuta, na ukimtafuta anaweza akakuchangamkia sana au asikuchangamkie sana. Umeona? Anakuwa anakujibu kwa ufupi au anakuchangamkia tu, yani ni kukufubaisha. Tunaita brainwashing kwa kisaikolojia, tunaita brainwashing. Anakuzibaziba fulani hivi, anakuziba kisaikolojia usimgundue. Lakini anakusaliti kwa sababu yeye haonyeshi reciprocal ya mapenzi, ya hisia kutoka kwako, haonyeshi, ila wewe ni facilitator kwake. Na hapa utagundua kabisa kwamba huyu ananisaliti. Kwa hiyo ukibaini hii dalili unatakiwa ujue kabisa kwamba unasalitiwa, na si kila mtu ambaye hakutafuti labda anakusaliti. Hapana, ni dalili tu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, pengine unaweza ukawa unasalitiwa. Na hii dalili imewafubaisha wanaume wengi sana. Wanaume walio wengi wamepigwa changa la macho. Wanaume walio wengi wamepigwa brainwashing. Brainwashing ni kitendo cha, yani ni neno la kisaikolojia ambalo linatumiwa sana na wanasaikolojia, kwamba anakufubaisha, anakufumba akili yako. Kwa hiyo unakuwa unaona kwamba nina mpenzi bana, nina mpenzi bana, kwa sababu ukimpigia anakuchangamkia, ukimpigia anakuchangamkia, lakini usipompigia hakutafuti. Hata kama ni wiki nzima hata kutafuta, lakini ukimpigia anakuchangamkia. Unaweza ukamaliza hata wiki mbili haumpigii na yeye hakutafuti, ila ukija kumtafuta we anakuchangamkia, nimekumisi baba. Na jinsi walivyo na sauti zimenyoka, hello my husband, mimi nina shida hivi na hivi, lakini ukitulia hakutafuti. Unatakiwa ujue wewe unapigwa kitu kizito muda sio mrefu. Hii ni dalili tosha kabisa kwamba unasalitiwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Unapokuja kubaini hii dalili, unatakiwa ufanye utafiti. Chunguza tu, chunguza, chunguza. Wanaume walio wengi huwa hawakubali, hawaamini kwa sababu tu wanachangamkiwa. Yaani kwa sababu tu wanachangamkiwa wanajua yupo bana, yupo bana, yupo bana. Lakini matokeo huwa wanakuja kujinyonga. Matokeo wanakuja kujuta. Matokeo wanakuja hisia za kupenda tena zinakata. Akishapigwa kitu kizito, anawachukulia wadada wote ni hopeless, wadada wote ni wanafiki. Kumbe hakuzingatia hii dalili, hakuitilia maanani, hakufahamu ukweli. Sasa kama upo kwenye wakati huu na mpenzi wako, Hebu kuwa makini na kushauri. Lakini pia usiache kushare ujumbe huu na mwenzi wako ili na yeye endelee kujifunza. Pia usiache kusubscribe, usiache kucomment ili tujue wewe pengine ilishawahi kukutokea. Je, ulifanya vipi baada ya kukutokea, ili na wengine pia waendelee kujifunza, na mimi nitakujibu. Health Life to You.